Mtazamaji, tupo hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Kewanja, mkoani Mara, wilaya ya Tarime. Kama unavyotazama hapa ni miongoni mwa makambi ambayo yamekuwa kwa uzuri kabisa. Kama unavyotazama, wao wametengeneza sehemu ambapo ni sehemu ya kupumzikia kupata chakula, sio kambi, lakini sehemu ya kupumzikia kupata chakula. Kama unavyotazama, twende kuone. Unaona hapa. Hapa ni sehemu ambapo ni waimbaji kwaya ya rasmi iliyoalikwa wanakaa hapa kuhakikisha wanapata kile chakula. Ni chakula, sio kachakula, ni chakula. Twende item. High table. Kama unavyotazama hapa ndivyo wachungaji na wageni wengine wote, sio kwamba wachungaji tu wanajitegemea wao kukaa sehemu yao, na hapa wao wapo hapa, na kama unavyotazama ni kama ukumbi, kuna sherehe fulani ya harusi hivi, lakini kumbe ni sehemu ambapo wamepanga mtaa huu wa Kewanja kuhakikisha wote wanabarikiwa na chakula cha uzima, cha neno na chakula cha uzima hapa. Kama unatazama hapa ni wachungaji wanapata chakula sasa. Yaani ni kama harusi hivi, kumbe sio harusi, kama sherehe fulani, kumbe ni sikukuu ya vibanda. Haijawahi kutokea tangia nizunguke hapa Tanzania kote. Nimeenda Mbeya, nimeenda Dodoma, lakini hapa wametisha. Tunamaliza kambi kwa uzuri kabisa. Nasema Agape wametisha. Barikiwa.
Amen.
Mchungaji, wewe unasemaje kwanza, askofu mkuu wa jimbo la Mara Conference, unazungumziaje kuhusu muonekano huu?
Mara Conference. Mimi binafsi kwa kweli nimeshangazwa sana na jinsi washiriki wa mtaa huu wa Kewanja hapa Nyamongo jinsi walivyojiandaa na kuandaa mkutano huu wa sikukuu ya vibanda. Wamejipanga vizuri. Hapa kuna meza nzuri, lakini pia kuna maua maua, lakini pia kuna taa zinazowakawaka zina mwaya mwaya.
Ndio.
Ni shangwe, watu wanafurahi na tunamtukuza Mungu katika sikukuu ya vibanda.
Ndio. Amina.
Hapa jirani yangu hapa tunaye mchungaji Zefania Mwanyalala.
Sasa
Huyu ndiye mgeni wetu rasmi kutokea kule Uingereza na yuko hapa ametubariki sana.
Sawa sawa. Oh yes. Sawa sawa.
Lakini pia tunaye mchungaji Elia yuko hapo jirani, mchungaji katika mtaa wa jirani hapa Kerende.
Ndio, ndio.
Tunashukuru tuko pamoja naye hapa, na jirani yake ni mke wa mchungaji Charles, ndiye mke wa mchungaji wa mtaa huu.
Ndio.
Lakini jirani hapa pia tunaye mke wa askofu, mama mchungaji George Ojwang.
Asante sana askofu. Ni mama mchungaji, mke wa askofu. Mama, punga mkono tu kwa watazamaji hapo.
Mama anapunga mkono pamoja na rafiki yetu hapa Mr.
Asante. Ndio.
John, tunafurahi kuwa pamoja naye, naye ni mshiriki pia kanisa mtaa wa Kerende.
Na mtazamaji, hicho ni kionjo tu cha kipindi cha Matendo ya Kanisa, kwani ndipo tumetua tu. Hakikisha kufuatilia kipindi hiki siku ya Ijumaa saa 1 kamili jioni, tutakuletea full package ya kipindi hiki. Yote haya tutazunguka makambi yote, mahema yote, yote yanawaka hivi. Unakosaje kutazama kipindi kama hiki?
Basi.